Mimi nataka niongelewe kidogo tu kuhusu William Ruto.
Na sisi tunataka kusema hata japo mahakama it does not fact that Ruto is go.
Dear William Ruto, sasa saa hii tumeona umeanza kukua tena, tunasemanga if you are not flying you are lying. So saa hii sasa haudanganyi, saa hii unasafiri.
That
Imagine president mzima atakuwa outside the country 18 days.
the fact remains that Ruto is
Yaani wewe tu una change hata nguo unabadilishia juu ya ndege.
sababu kama inafaa watu wapige Kenya hii kwa sababu ya makosa.
Hata ushuki chini. William Ruto, wa Kenya wanaumia. William Ruto unahitaji hawa Kenya.
Yaani Ruto kwa bunge ya Gachagua.
2027 unahitaji hawa Kenya. Kwa hivyo William Ruto, nataka nikwambie hivi, hizi safari mingi hazitasaidia.
Sababu Gachagua tuliambiwa iko Gachagua tuliambiwa ni Gachagua tuliambiwa bla bla bla, na zile vitu Gachagua alikuwa zote.
Juzi kuna president wa hapa tu hapa hapa jirani hakuwahi safiri akaenda mahali popote, lakini nchi yake ilikuwa na maendeleo na mpaka venye alikufa aliwacha legacy.
Ruto amefanya zile zimeshinda sasa.
Saa hii ukienda hata mtoto mdogo ukimuuliza kuhusu huyo mtu atakwambia huyo mtu alikuwa anafanya kazi na hakuwa anasafiri anaenda.
Ruto amevunja katiba ya Kenya. Ruto amevunja Kenya katika serikali ya Ruto corruption iko mpaka watu wanaweka mamilioni kwa manyumba.
Kwa hivyo wewe una misuse ushuru wa Wakenya, sababu hata nguo niko sure unachenjia juu ya ndege, haufiki chini, sababu ulitoka South Africa, wewe ndio huyo, yani ni juu kwa juu.
Ile makosa imefanyika nchini na President William Samoei Ruto kushinda ile kidogo Gachagua alifanya.
William Ruto, fanyia Wakenya kazi. Hizi ma-PR zote, ma blame game, waachana nazo. Na kama ni judgment, kama hiyo kazi unafanya, si lazima utuambie.
Na wakati mwingine
Unaona, sisi Wakenya tuko na macho.
Wakenya wote waliamua wakasema Ruto na Gachagua waende wote.
2027 sisi ndio tutakwambia ni ukweli William Ruto alifanya kazi ama hakufanya.
Wakenya walisema kama dereva
Kwa hivyo hizi blame game, mara Uhuru, mara nani, William Ruto, wewe ndio rais, wewe ndio uko na system, wewe ndio uko na kila kitu.
bunge ya Mheshimiwa Gachagua, na hii bunge inafaa kama impeachment ya Gachagua ilikuwa kwa sababu ya sheria ya Kenya, ya katiba ya Kenya, bunge iko na kila sababu
Kwa hivyo mimi nakwambia fanyia Wakenya kazi, wacha ma blame game, wacha ma PR, hii mambo yote itakusaidia. Nikiongezea hapo issue ya Gachagua impeachment, former president.
William Samoei.
Mimi kama Mkenya mpigaji kura na mtu mwenye nilipitisha hii katiba, Gachagua amenyang'anywa rights zake, sababu hii serikali Ruto amejipanga, Ruto amejipanga judiciary, kila mahali Ruto amejipanga.
Bunge iko na kila sababu. Kwa hivyo ile pale kwa inafaa hii bunge inafaa
Na Gachagua hata ukiangalia hiyo impeachment ukifuata, Gachagua alinyang'anywa rights zake.
ili kujua barua ya William Samoei Ruto makosekana, kwa sababu ya ile makosa Gachagua alikuwa impeached nayo ndio makosa ambayo
Tuache ukabila, tufuate sheria. Gachagua alinyang'anya rights zake, lakini mimi nasema hivi, unajua Gachagua ni kiongozi mzuri, na hii mambo ya kusema ati Gachagua ako na ukabila, kila kiongozi anakuanga na interest.
nayo hakuna tofauti. They are the same. Kama tuna apply double standard, wale apply double standard inafaa pia tuamue na huyu Ruto tunaona anatoka Kenya anaenda Belgium, Belgium aende Norway, kutoka Norway aende Finland, kutoka Finland aende France.
Hata kwa maisha lazima ukuwe na interest. Huwezi kuwa tu wewe ni binadamu unaamka ulale utembee na huna interest. You have to be with the interest kwa kitu chochote chenye unafanya. So mimi nataka kusema hivi, Gachagua, hata kama hao watu wameungana wamekuangamiza, hiyo si mwisho wa maisha. Wewe pigana, na bado mambo ni mengi ya kufanya.
Anaenda aenda kutoka anaenda Belgium, kutoka Belgium aende Norway, kutoka Norway aende Finland, kutoka Finland aende France.
So mimi nataka kusema hivi, serikali ya Kenya, si tunajua William Ruto amecapture kila mahali, na tunataka tukuambie William Samoei Ruto, sisi tunakuombea hata hii Ebola yenye unatuletea Kenya iue wa Kenya, isikuue.
Anaenda kwa
Tunakuombea ukuwe buheri wa afya.
anasema amezungumzia
2027 tunataka tukuteremshe Sugoi pole pole uende kabisa. Na nikimalizia nataka kusema hivi, siku zote mimi huwa nasema mtu ana support two term, huyo mtu inafaa achunguzwe.
yaani ile safari Ruto amefanya kwa miaka 4, ile safari ambazo Ruto amefanya kwa miaka 4 imeshinda zile safari ambazo mapresident wanne wamefanya.
Aidha ni mtu ex wa Mathare, huyo mtu analala kwa mtaro, huyo mtu amewekwa na mumama, huyo mtu ni goon, ama huyo mtu ni Freemason.
President Jomo Kenyatta, President Moi, President Kibaki, President Uhuru, ile safari walifanya kwa miaka ile safari hao mapresident wanne walifanya kwa miaka 59.
Sababu huwezi niambia watu wanalia kila mahali ni vilio, alafu unakuja unasema two term, two term for what? So asanteni sana, mimi sina mengi, ni hayo tu kwa sasa. Thank you so much. Patrick wa Nairobi Famakavi. Nataka kuongelesha Waluhya. Waluhya, sisi tumeshinda tukisema tunatafuta change. Tumeshinda tukisema viongozi wetu ndio hawatuletei maendeleo, lakini mimi nashangaa kumbe hiyo scenario iko kwa sisi hii generation yetu, ijalishi ni Gen Z, ijalishi ni Waluhya X ama nini. Mimi nataka niwaulize aje. Juzi unajua kuna vitu zingine tunalia tunasema serikali ya William Ruto ifanye kazi, lakini sisi wenyewe nafaa tujilaumu. Waluhya wenzangu, Waluhya tulikosea wapi? Sababu sasa nikirudi kwa history kidogo, saa hii ukienda kwa research, na naomba mfanye hata nyinyi hiyo research tufanye na mimi Wakati Charles Nyachae alikuwa hizo siku, Charles Nyachae alibeba Wakisii akawapeleka kule Minnesota. Haya, Wakikuyu wakapelekwa wapi? Kule Amerika na kwingineko. Wakale wakapelekwa Australia. Lakini sasa sisi ile kitu inanishangaza sisi Waluhya sasa ati Waluhya sasa ati tumeenda mbali sana, tumetoka Western tumeenda mbali. Waluhya tumejaa Kawangware na Kangemi. Alafu sasa Waluhya kitu kingine yenye tunafanya tuko Radio Jambo. Radio Jambo, Radio Jambo ati tunatuma salamu na patanisho. Waluhya tulikosea wapi? Juzi CS Alfred Mutua amekuja akasema Mumelia na we heard you as a government, tumewasikia. Sasa kuanzia sasa, immediately, kuanzia sasa mtu wa nyumba housemaid atakuwa analipa 18,000 na to fail that utaenda jela miezi 3 ama upigwe fine ya 50,000. But sasa wasichana wetu wenye wanatetewa wanakuja wanasema ati hao wako sawa, bora wakule, waoge, washibe. Nyinyi wasichana wetu, sababu tumeharibiwa CV, wanasema Waluhya ndio wanafanya kazi ya nyumba, Waluhya ndio wanapasua kuni kwa matanga, Waluhya ndio wanafanya kwa mahoteli, Waluhya ndio wanafanya house girl. So hii kitu ni nyinyi Waluhya wetu ma house girl ndio mlikuwa mnaongelewa. Alafu sasa mnakuja mnakaa chini mnapinga, mnasema nyinyi bora mkule, muoge, mko sawa, hamtaki muongezewe hiyo pesa. Waluhya, kwani hii maendeleo mlikataa kabisa? Eh? Tunasema viongozi ndio hawatuleteingi maendeleo, lakini kumbe nyinyi ndio hamtaki maendeleo. Yaani wewe unatetewa, lakini sasa unakuja unasema hamtaki muongezewe pesa. Surely, mimi hiyo kitu ikinifurahisha. Na Waluhya tafadhali, haina haja tukue tunalaumu serikali, tukue tunalaumu viongozi wetu, tuseme Mudavadi hajaisaidia Waluhya, Weta hajaisaidia Waluhya. Ini hali nyinyi wenyewe Waluhya ndio hamtaki maendeleo. Mimi nimekaa chini nikarealize kumbe sisi Waluhya ndio hatutaki maendeleo, sababu sasa wakati mtu ana fight kule juu tupate maendeleo, sisi wenyewe tunakaa chini tunapinga hiyo maendeleo, tunasema sisi hatutaki maendeleo. Kwa hivyo hiyo ni mbaya sana, na mimi nasema hivi, Waluhya tafadhali, it is our time. Eh? Sisi tutapangwa lini? Si hata sisi tujipange, sababu sasa hata nyinyi watu wenye mko kwa hii serikali mnasema ni two term, wewe Wetangula na Mudavadi. Sasa hata William Ruto bahati mbaya, Bahati mbaya by mistake 2027 arudi kwa uongozi. 2032 William Ruto atakuwa anatoka kulingana na katiba yetu ya 2010. Sasa kama sisi Waluhya hatutakuwa tumejipanga, hatutakuwa tumepanga nyumba yetu, nyinyi mko sure William Ruto atawaachia uongozi? Sasa ataenda kwa hii jamaa ndogo achukue Wajaluo wakuwe rais wa hii nchi. Na sisi Waluhya ndio tuko na numbers, sisi Waluhya ndio wengi kwa hii taifa la Kenya. Kwa hivyo mimi Waluhya nawaomba, tuache viongozi kando. Sisi Waluhya, sisi wenyewe wananchi, naomba tusapoti hiyo kitu. Na Alfred Mutua ametukumbuka, serikali ya Kenya Kwanza. Unaona, mimi kwa mara ya kwanza mimi kusifia serikali ya William Ruto ni hii, sababu wamesukuma, wanasema Waluhya wetu. In fact hizo kazi ni za Waluhya, sababu kila mtu anajua kazi ya nyumba ni Waluhya. Mmetetewa, mko mnalipwa 18,000. So nyinyi inafaa mkumbatie hiyo kitu, but si kukuja kusema ati bora wewe kule uoge uko sawa. Kwani hii kumbe hii kitu ya kusema ati Mluhya bora kule ugali na unga ijae ndoo, kwa hivyo hii kitu ni ukweli eh? Nyinyi mnajaa tu hapa Kawangware na Kangemi ati sasa ati Mluhya ametoka Western amesafiri ameenda mbali, Mluhya ameenda Western na Kangemi eh? Na kwenda Radio Jambo kutuma salamu na patanisho. Waluhya tafadhali, inafaa tu style up hii uongozi, lazima tuonyeshe tuko na discipline na tuko na interest na tuko na nia ya kuchukua hii uongozi, ndio tuchukue uongozi. But to fail that, hii uongozi hatutapata. So mimi nataka kuwaambia nyinyi Waluhya wenzangu, tushikane, tusupport hii kitu. Hii ni kitu ya kuwafaidisha nyinyi. Asanteni sana.